Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Operation Tukuzeni madrasa na walimu wa madrasa. Na kuuliza wewe na najiuliza mimi, ni Muislamu gani kutoka watoto mpaka mabarobaro mpaka wazee, jaribu kumuuliza, wataka kuwa mwalimu wa madrasa? Atakwambia sitaki. Muulize mtoto wako, wataka kuwa nini katika maisha yako? Atakwambia nataka kuwa pilot, atakwambia nataka kuwa engineer, atakwambia nataka kuwa pengine niwe keshia. Hizo ndio ndogo ndogo atakazotagua. Atakwambia nataka kuwa businessman, wengine atakwambia nataka kuwa magavana. Lakini ni nani anaitamani kuwa mwalimu wa madrasa? Jibu unalo wewe na jibu nalo mimi. Kwa nini watu hawataki kuwa walimu wa madrasa? Kwa sababu kwa ukweli mwalimu wa madrasa ndiye anaishi maisha duni na maisha ya kuoneka. Nani wa kulaumiwa kwa walimu wetu wa madrasa wanaopata tabu? Ni kila Muislamu. Na narudia tena, si tajiri anayemdhalilisha mwalimu wa madrasa, si tajiri anayedhalilisha madrasa, si serikali zetu zinaodhalilisha madrasa, ni kila Muislamu. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, balighu anni walau aya, ni kila Muislamu atakiwa atangaze dini ya Kiislamu. Leo ikiwa walimu wa madrasa wamejitolea kutangaza dini, kwa nini hatuwaangalii kama tunavyoangalia wafanyaji kazi wengine? Leo nakupatia jibu, kwa nini kila mtu hataki kufanya kazi ya madrasa? Kwa nini hakuna mtu ataka kuitwa mwalimu wa madrasa? Ni ngumu. Lakini nakwambia wewe ambaye kwamba ni mwalimu wa madrasa, usivunjike morali. Kwa sababu gani? Wewe ni mfanyaji biashara na wa Mwenyezi Mungu mkubwa katika dini yake. Kazi kama hii Mtume alikuwa awafundisha maswahaba zake wasiwate kutangaza dini, na wewe mwalimu wa madrasa usirudi nyuma. Hizi challenge zote ni kwa sababu ya mtihani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini usiwe wewe Muislamu ndiye unayegandamiza walimu wa madrasa na tunaogandamiza madrasa. Kwa nini nasema hivi? Kwa nini nasema kwamba walimu wa madrasa wagandamika? Nakupa mifano mitatu, minne, mitano, ndio utajua kweli hakuna mtu anayetaka kazi ya madrasa. Leo hivi sasa kila umuulizaye wataka kazi gani, atakwambia benefit ni nini. Hata yule anayefanya kazi benki akiitwa kufanya kazi benki nyingine anataka kujua benefit, atafaidika nini? Sasa hizi benefits hakuna kwenye madrasa, hakuna kwenye walimu wa madrasa. Ndio kaona kila mtu hana hamu na madrasa, hana hamu na kufanya kazi ya dini. Kwa sababu gani? Haina benefit ya kibinadamu, ina benefit ya Allah. Wale wanaoelewa benefit ya Allah ni wachache, na sasa tumekuwa twafanya kusudi. Angalia mifano. Leo mtu ukimwambia kuna kazi atakwambia benefit ni gani? Je, kunao house allowance? Mtu afanya kazi ataka house allowance. Na kuuliza wewe Muislamu, mwalimu wa madrasa ana house allowance? Na yule anayepewa house allowance kama mwalimu wa madrasa ndani ya miji yetu hii ya East Africa, basi huyo amevuka daraja. Lakini nikizungumzia wale walimu wa madrasa, wale wanaofundisha alif b t f na kuchallenge, hakuna mwenye house allowance. Leo house allowance mtu anayepewa tena, pengine mtu atapewa house allowance 50,000 ya laki. Kwa sababu gani? Aifanye kazi yake vizuri. Mwalimu wa madrasa atafanya kazi nzuri na hajui analala wapi na hatujui walipa nini. Hii ni kwa vipi leo utanambia mtoto wako atatamani kuwa mwalimu wa madrasa? Hawezi, kwa sababu hakuna house allowance.
Angalia tena, kuna na hardship allowance. Hardship allowance ni gani? Ni ile watu wanaofanya kazi rural areas ambao kwamba ni mashambani, alihalipwi sawasawa na yule aliyoko mjini. Hata walimu wa shule akiwa yafanya mashambani, kule kuwa amekubali kufanya mashambani kuna hardship, anaongezewa mshahara. Leo walimu wetu wa madrasa walioko mashambani wanapata tabu zaidi kuliko wa mjini, na wale wa mashambani ndio wanaopata tabu zaidi kuliko wa mjini. Wa mjini atazunguka mahali pengine kuna harusi, atakula pilau, ataingia msikitini kwatolewa halua, kuna nikaha atapata halua. Lakini wale mashambani wala nini, hatuwajui na wala hatutaki kujali. Leo tembea kwenye mashamba uone madrasa watoto 150, mwalimu mmoja, pengine ameshikana shikana na mke wake, pengine hata hawaja qualify kwa walimu wa madrasa, lakini wanakwambia yuko wapi yule ale qualify aje hapa. Kila ale qualify kwa mwalimu wa madrasa alo na diploma alo na degree ya madrasa, hawataki kwenda rural areas, hataki kwenda mashambani. Kwa sababu gani? Hakuna hardship allowance. Haya, hiyo ni house allowance. Tuje kwenye mfanyaji kazi anayefanya kazi, mlipaji ni Muislamu na anayefanya ni Muislamu, lakini asema pia kuna na credit ya mwezi anaopewa. Mwalimu wa madrasa yapewa credit, mwalimu wa madrasa apewa simu. Umpate mfanyaji kazi wa Kiislamu, tajiri wa Kiislamu, yuwamlipa mshahara kando na simu ya kazini atapewa. Mwalimu wa madrasa ukawa na simu yako wewe, tayari utaambiwa umeiba fee za watoto. Mwalimu wa madrasa hafai kumiliki jamaa. Leo mwalimu wa madrasa mshahara hana, pengine antunukiwa bajaji ampewa, ashakuwa mwizi. Lakini yule anayefanya kazi benki pengine ndio atakuwa mwizi wa kikweli, lakini sisi Waislamu twaona haya hata kusema ni mwizi. Lakini kwa maustadhi, maustadhi ataanikwa mahali popote wakati wowote. Kwa sababu gani? Hatia yake ni ankuwa ni ustadhi, hatia yake yafanya kazi ya dini. Huu ndio ukweli ambao kwamba hatuna. Watu wakawa hawataki ualimu wa madrasa ni kwa sababu ya hii. Lazima tubadilike sote Waislamu. Leo waambiwa mwenye baada ya house allowance na wifi mfanyaji kazi amewekewa, na ofisini wamewekewa wifi. Je, maustadhi hawafai kuwekewa wifi nao madrasa? Au ni madrasa gani itakayowekewa wifi imsaidia ustadhi kuelewa elimu yake ipanuke? La, hawezi. Haya ninaotoa mifano ya house allowance sitoi kuwa ni serikali, natoa kwetu sisi Waislamu tunaowafanyia wafanyaji kazi wetu. Kuna loans, kampuni ya Muislamu na yule anayefanya kazi ni Muislamu, akawa na kitengo cha kupewa loni pia, antukue gari, kampuni tamlipa. Je, mwalimu wa madrasa aweza kupewa loni ya bajaji? Mwalimu wa madrasa aweza kupewa loni ya baskili? Mwalimu wa madrasa kwani hafai kuangalia TV ya 3D? Mwalimu wa madrasa hafai kuangalia TV, smart TV naye? Lakini kwa kuwa mwalimu wa madrasa sisi tumemgandamiza, twamuona hana haki mwalimu wa madrasa hata ya kula. Leo kuna mwalimu gani wa madrasa anayelipiwa NHIF? Kunao? Hili ni jibu tunalo wenyewe, lakini uko kazini waambiwa ni lazima pia ulipiwe NHIF. Ukishikwa na ugonjwa utakwenda kusaidika. Leo walimu wa madrasa washindwa kumpeleka mtoto wao hata hospitali, washindwa kumpeleka mtoto wao hata kwenda kuangaliwe ana kitu gani, kwa sababu hana hata ujuzi wa NHIF inaweza kumsaidia namna gani. Lakini ile kazi yenyewe wewe unaoitafuta watafuta benefit. Haya, kuna sitting allowance. Mwalimu wa madrasa wanao sitting allowance? Hawana, hawana. Na mwalimu wa madrasa ndio mwenye sitting allowance mpaka nyumbani. Mwalimu wa madrasa anaweza kuletwa mashtaka, zile ni sitting allowance. Nani wa kumsaidia? Ni Muislamu wewe na mimi, si tajiri.
Uislamu haupelekwi na matajiri, Uislamu wapelekwa na Waislamu. Leo kuna leave zinazowekwa tena, kuna leave mtu anakwenda leave kisha bado yaendelea kulipwa. Walimu wa madrasa wasomesha hawalipwi. Je, akenda leave? Mwalimu wa madrasa yuwasomeshwa halipwi. Je, akenda leave atalipwa na nani? Haya yote ni lawama yangu mimi as a Muslim na wewe kama Muislamu. Tubadilikeni. Leo kwenye makazi yetu katika benefit kuna maternity leave. Mkeo amejifungua, baada ya kujifungua wewe mume una time ya kwenda kukaa na mke wako ambaye kwamba amejifungua, kisha kulipwa utalipwa. Walimu wa madrasa wanao maternity leave? No, hawana. Nakwambia tena, hawana haya yote. Hizi benefits sisi tunazoziweka tumeziweka kwa kutaka sisi na kupenda yale yetu, lakini kwa dini hatuitaki sisi, ndio twazigandamiza madrasa na twazimaliza madrasa. Na hii hali tunaokwenda sisi, nasi Mwenyezi Mungu atatuletea wa kutugandamiza ila yaumil qiyama. Lazima tubadilike, tuendeshe madarasa na walimu wa madrasa tuwaangalie kama tunavyoangalia wafanyaji kazi wengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.